Linafahamika kama Rama Setu Bridge, hupatikana katika jimbo la Tamil Nadu huko India. Daraja hili lilijengwa kukatiza bahari mpaka Sri Lanka kwa urefu wa kilomita 48 hivi, na lilijengwa maelfu ya miaka huko nyuma kwa kutumia teknolojia kubwa ambayo leo mainjinia bado wanakiri hawajaifikia. Mpaka leo wanabaki kuunga mkono zana ya Wahindi ya kwamba lilijengwa na Mungu Ra akiwatumia viumbe Varanasi, viumbe nusu nyani nusu mtu vyenye akili kupita kiasi. Ujenzi wa daraja hili unadhihirisha kabisa haikuwa projekti iliyojengwa kwa mikono ya watu wa kawaida, bali Anunnaki. Daraja hili lenye urefu wa kilomita 48 maili 30 hutenganisha Ghuba Manal kusini magharibi na Palk Strait kaskazini mashariki. Baadhi ya maeneo ya daraja hili ni kavu na bahari katika eneo hilo mara chache huzidi mita 1 kwa kina, hivyo kuzuia urambazaji. Iliripotiwa kupitika kwa miguu katika daraja hili hadi karne ya 15 wakati zoruba zilizidisha mkondo huo. Rekodi za hekalu la Ramanathaswamy zinasema kwamba daraja la damu lilikuwa juu kabisa usawa wa bahari hadi lilipovunjika katika kimbunga mwaka wa 1480. Epiki ya kale ya Kisanskriti ya Kihindi, Ramayana, karne ya 17 hadi karne ya 3 BK, inataja daraja lililojengwa na Mungu Rama na jeshi lake la Varana, nyani au wakaji wa msituni, kufika Lanka na kumwokoa mke wake Sita kutoka kwa mfalme Rakshasa aliyeitwa Ravana. Eneo la Lanka linalofahamika kama Ramayana limetafasiriwa sawa kama Sri Lanka ya sasa, inayofanya sehemu hii ya ardhi kuwa daraja la Nara au Rama. Uchambuzi wa matoleo kadhaa ya zamani ya Ramayana na wasomi kwa ushahidi wa kihistoria umesababisha kutambuliwa kwa Lukampura sio kusini zaidi kuliko mto Godavari. Haya yanatokana na uthibitisho wa kijiografia wa mimea na ngano, kwani hakuna ushahidi wa kiakiolojia uliopatikana huko. Jambo la kufurahisha zaidi katika simulizi hii, utamaduni wa India na dini pamoja na ngano zake, ni kwamba muundo wa daraja hili ni wa asili isiyo ya kawaida. Kulingana na hadithi ya Kihindu Ramayana, Ravana, mfalme wa pepo wa Lanka, alimteka nyara mke wa Rama aliyeitwa Sita na kumpeleka Lukampura. Kitendo hicho kilikuwa cha kulipiza kisasi dhidi ya Rama na kaka yake Lakshmana kwa kumkata pua dada yake Ravana aliyeitwa Shupanaka. Shupanaka alikuwa ametishia kumuua na kumla Sita ikiwa Rama hangekubali kumwacha na kuolewa na Shupanaka badala yake. Ili kumwokoa Sita, Rama alihitaji kuvuka hadi Lanka. Brahma aliunda jeshi la Varanasi, nyani shujaa wenye akili, ili kumsaidia Rama. Wakiongozwa na Nila chini ya uelekezo wa uhandisi wa Nala, Varana walijenga daraja hadi Lanka kwa siku 5. Daraja hilo pia linaitwa Nala Setu, daraja la Nala. Rama alivuka bahari kwa daraja hili na kumfuata Ravana. Alipofika alirusha mamia mishale ya dhahabu ambayo ikawanyoka waliokata vichwa vya Ravana. Lakini hatimaye ilimbidi kutumia mshale wa kimungu wa Brahma uliokuwa na nguvu za miungu ndani yake na haukuweza kukosa kumua Ravana.